Nitapona
Naam, tumekutana mahali hapa na viongozi tukaona sasa ni muhimu kujadili masuala muhimu yanayohusu tasnia ya madereva Tanzania, kutokana na ambacho kinaendelea sasa hivi, lawama ambazo zimekuwa hazina mwisho. Dereva anamlaumu kiongozi na kiongozi anamlaumu dereva. Imefika wakati sasa kuyazungumzia masuala haya na kutengeneza jambo ambalo linaweza kutupeleka pale tunapopahitaji, hasa viongozi kuzungumzia na kusahau ambayo yalipita na kutoa maono mapya, ni njia gani tunakwenda ili tuweze kufika pale tunapopahitaji. Sasa niko na viongozi hapa, niko na kiongozi Godlove Matelu, kuna kiongozi Nelson Mpinzile, watakwenda kuchangia jambo hili, maoni yao muhimu kabisa na njia zipi tuzichukue. Naam, kiongozi Godlove Matelu, karibu kiongozi wangu, uelezee jambo hili.
Naam. Kuhusu suala la madereva kutowaamini viongozi na pia viongozi pia kutowaamini madereva kwa namna moja au nyingine. Na kwanza tuanze kwenye msingi wa haya. Msingi wa haya ni kwamba ilitokea madereva kudai haki zao kwa njia zisizo sahihi kipindi cha nyuma, ambacho ilitokea kutengeneza hivi vyama. Pamoja kwamba kulikuwepo na chama kikuu COTUT enzi hizo ambacho kilikuwa kinasimamia pia madereva, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni madereva wa serikali na pia kusimamia taasisi kubwa za kiserikali. Sasa ikaonekana lazima kuwe na vyama vya kusimamia madereva. Kikaundwa chama kimoja cha zamani kidogo cha Mamata nadhani. Kabla ya Chamamata kulikuwa na chama kingine ambacho kiliundwa, lakini nacho kikawa hakina nguvu. Lakini Chamamata baada ya kuundwa ikaonekana ni association tu ambayo haiwezi kudai maslahi moja kwa moja kwenye wizara inayohusika na masuala ya kazi. Kwa hiyo wakaambiwa watengeneze tena chama kingine ambacho ndio Chawamata, ambayo iliunda karibia viongozi wote wa madereva Tanzania.
Na samahani kidogo, nakumbuka kama kwenye Chawamata kuna chama kingine walikuwa nakiita Chamamata.
Ikatengeneza ya
Hicho pia ilikuwaje?
chama hicho kiliundwa na ndicho chama ambacho kilionekana kinaweza kikaenda kutetea madereva, lakini baada ya sheria za kazi kikaonekana ni chama cha kijamii ambacho hakina mandate ya kudai haki za msingi za madereva. Baadaye kikavunjwa, na hakikuvunjwa nadhani kipo, kikaundwa sasa Chawamata ambayo ndiyo yenye mandate ya association sasa, sio association tena, ni trade union ambayo sasa iliundwa kwa ajili ya kutetea haki za dereva mahala pa kazi.
Lakini mwavuli wa association bado wanao ama haupo?
Mwavuli wa association ni wanao, lakini sidhani kama ina viongozi, lakini bado ile association wanayo, na baadhi nilishajaribu kuuliza ipo, na anasema ipo na ina certificate yake, lakini hakina uwezo sasa wa kufanya kazi kama kinavyofanya chama kikuu ambacho kimetokea kwenye hii Chamamata kuja kwenye Chawamata. Sasa nikizungumzia hizi sekeseke hizi za madereva, hiyo hiyo Chawamata iliparaganyika baada ya kuundwa, ikaenda kuzaliwa TADU ambayo ndio tunaiona leo. Wote hao ni madereva walijiunga, wakajiunga kwenye hivi vyama kwa ajili ya kutafuta haki zao. Baada ya hivi vyama viwili kutokea, Chawamata iliunda TADU. Hiyo lazima tuelewane. Kuna viongozi wa TADU ambao walitokea Chawamata baada ya kutokuelewana
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba TADU ni zao la Chawamata.
Chawamata. Baada ya viongozi wa Chawamata waliokuwa wa mwanzo kabisa kutokuelewana, kikatokea kwenda kuundwa TADU, ambayo TADU nadhani katika uchaguzi ule wa mwaka 2015 ile TADU iliundwa chapu tu kwa haraka.
Okay, basi iko sawa sawa.
Ya, naam.
Hebu tumsikilize kiongozi Nelson Mpinzile kupitia hapo, naye anasemaje. Kiongozi Mpinzile, karibu Unasemaje kuhusiana na hiyo habari na maoni yako ni nini?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ni nafasi ya kipekee. Unapopata nafasi kama hii kuzungumzia mambo yanayohusu madereva ni jambo nadhani muhimu sana. Na kwa namna moja ama nyingine hatuna namna yoyote ya kutokuacha kuzungumza au kusema. Lazima tuseme kwa nguvu zetu zote na lazima tuondoke hapa tulipo twende mahali pengine, ili kusudi mwisho wa siku pande zote mbili ziwe na haki sawa. Kwa mfano, madereva wamekuwa hawana imani sana na viongozi wao kulingana na muonekano watoka hapo zamani kwamba hawapati usaidizi ule wa kutosha, na jambo hili limekwenda kupelekea kuonekana kwamba sasa pengine viongozi hawaaminiki tena au viongozi wanapata chochote kutoka kwenye sehemu husika hizo ambazo wanaona kwamba wanagandamizwa au madereva. Kwa hiyo hichi kitu ambacho ndio kimekuja kuleta shida, lakini wakati mwingine viongozi hao wa madereva, tatizo linakuja kwamba katika hivi vyama wao wanajibika kwa nani? Ina maana kama hawana pa kuwajibika, anaweza kaishi tu kwa mazoea, lakini kama kuna mahali pa kuwajibika, naamini kabisa kwamba lazima heshima inaendelea kuwepo, aidha kwa upande wa madereva ambao wanaowaongoza, hata na wao wenyewe vile vile. Na ukiangalia sana kwamba madereva wao hawatakagi hasara, madereva wao wanataka faida muda wote. Sasa kama wanataka faida muda wote, ambapo wawezeshaji wakubwa ni hao hao madereva, ambapo kiongozi huyo huyo ambaye anatakiwa wasimamie anakuwa hana nguvu kutoka kwa hao hao madereva.
Kwa maana hiyo kiongozi, unasema kwamba tatizo ni uchumi, kwamba hawa viongozi wanawasimamia madereva lakini uchumi hakuna.
Yaani nataka nikwambie kwamba katika kitu ambacho kinapingwa duniani ni umaskini. Mkisha kuwa na hali ngumu ya kiuchumi amuendelee, kwa sababu kwanza mnaweza mkashawishika kienyeji kabisa kirahisi, lakini uchumi wenu ukiwa umesimama vizuri mnakwenda vizuri. Lakini vile vile hawa madereva ni uchumi tosha, kwamba wakiamua jambo lao kwamba tunalifanya hili kuwezesha uchumi mahali fulani wanafanya, lakini kwa sababu tuna hata wao wenyewe uwezekano wa kuwa pamoja kama tunaweza kuwezesha jambo hili kiuchumi na likasimama vizuri, hiyo elimu hawana. Na mara nyingi tunafeli eneo hilo, tunabaki kuwasingizia viongozi na nini, na mwisho wa siku likitokana jambo tu ambalo la kishurba, utajikuta kwamba hata wale wenye moyo ni wachache. Sasa kiongozi naye anakufa moyo. Lakini mimi labda niseme kingine kwamba kimsingi tunataka kutengeneza mifumo kwamba vyama hivi vinawajibika kwa nani kwa mujibu wa taratibu ambazo zinaweza zikawepo. Kama kuna mahali ambapo lazima waulizwe, basi naamini upande huu utakwenda kusimama.
Unaamini katika kutengeneza mifumo ndio utakuja kuliweka sawa jambo hili?
Tukitengeneza mifumo ni kesho tu mambo yamekaa sasa.
Basi shukrani kiongozi, hebu tumpe nafasi tena kiongozi Godlove Matelu. Godlove Matelu, hebu tuambie wewe unahisi nini hii hasa upande wa madereva wanakwama wapi? Sababu ya wao kulaumiwa na viongozi. Tatizo liko wapi? Ijapo viongozi walishafanya mambo mbalimbali mpaka hatua za mabadiliko za vyama kutoka association kwenda trade union, na wakahisi kwamba hapa pengine labda ndipo tunapokwenda kufanikiwa, lakini bado mafanikio hayajapatikana, yamekuwa ni malalamiko mpaka leo. Unazungumzia nini jambo hili?
Naweza nikazungumzia kwenye ile eneo kwamba madereva wanahitaji mabadiliko sasa. Kama yalishatokea ya kutokea, kuundwa vyama tumeviona, kutokea trade union.
Mabadiliko ni nani?
Mabadiliko ni dereva. Dereva anatakiwa abadilike sasa, kuelewa kwamba akikubali kuongozwa, akubali kuongozwa dereva, akikubali kuongozwa masuala yote yako karibuni. Kwa sababu kwanza dereva anahitaji haki zake za msingi. Haki zake za msingi sio mshahara, posho na mileage ya safari. Hapana. Kuna haki za msingi za dereva ambazo anahitaji kuwa nazo kama baba, kuna viuno mgongo. Kuna haki za msingi ambazo dereva anatakiwa kuwa nazo, kwa sababu kama dereva atakuwa tayari sasa hivi kusimama na viongozi waliopo sasa hivi, na viongozi hao wakatoa miongozo kwa madereva na madereva wakapokea ile miongozo ya viongozi, ni asubuhi mapema madereva wanapata haki.
Zao za msingi, na wala hakutakuwa na tatizo jingine, kwa sababu tunachokiona ni kwamba madereva wamekuwa wanawadharau viongozi na viongozi wanawadharau madereva, na madereva yale wanaoelekezwa na viongozi wao kuyasimamia wanayapuuza. Sasa wanapoyapuuza ndio malalamiko haya yanapotokea kwamba madereva ni shida, viongozi ni shida, lakini viongozi wako perfect. Tunapotoa mwongozo kwa madereva watakiwa wafuate. Hata ukiangalia katika migomo mbalimbali viongozi wanasimama mbele, lakini mwisho wa siku madereva wanatishwa kwa sababu ya haki zao tu za msingi au zile uoga wa kuogopa waajiri wao kutokana na haki zao wanazozidai, lakini viongozi wanawaacha, wanakuwa wanapata matatizo makubwa. Lakini kama sasa hivi madereva watasikiliza mwongozo wa viongozi wao, haki zao ziko mezani kabisa.
Je, unaamini kwamba sasa hivi ni wakati umefika na ukombozi upo ama?
Naamini kabisa 200% kwamba sasa hivi wakati huu, kwanza kwa kipindi hichi, hakuna sarakasi ambayo haijachezwa na viongozi, hakuna sarakasi ambayo haijachezwa na madereva. Kwa hiyo tunajuana na tumeshajua ni wapi tuliteleza. Tuliteleza wapi? Kutokubali kuongozwa madereva. Madereva wakikubali kuongozwa sasa, haki zao za msingi ziko mezani.
Asante sana Godlove Matelu.
Asante sana.
Kwa hiyo unasema kwamba madereva sasa wakubali kuongozwa na viongozi nao wakubali kuwaongoza madereva.
Na wakikubali kuongozwa madereva na viongozi wakikubali kuwaongoza madereva kiuweledi, haki zao za msingi ziko.
Shukrani sana kiongozi. Ngoja tumpe sinali nani ya mwisho aweze kumalizia kiongozi Nelson Mpinzile. Nelson Mpinzile, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na je, tuna mafanikio huko tunakokwenda? Na je, viongozi wa sasa wako tayari kulipeleka hili gurudumu na kuhakikisha linakwenda kuleta mafanikio na madereva wanakwenda kufanya kazi ambayo itakuwa na faida kwao na maslahi bora, na hatimaye mpaka kuona sasa wamefika sehemu yenye maziwa na asali? Karibu kiongozi.
Ndugu yangu, migongano ya kifikira ni ndio tatizo. Migongano ya kifikira ni tatizo sana, kwamba tunapopishana kwenye migongano ya kifikira tunakwenda kuanzisha chama kingine. Tukienda kuanzisha chama kingine na kwenye kule tunakutana na migongano ya kifikira, tunaanzisha chama kingine. Unakuta sasa tunakuwa na vyama vingi sana. Na utakumbuka kipindi cha hapa nyuma kulikuwa tunazungumza kwamba sasa tutengeneze mazingira ni wapi tushikilie pamoja kama tuwe chama kimoja, tuweze kusimama pamoja. Kwa nini sasa tuwe chama kimoja au tuanzishe vyama vingine? Ni migongano ya kifikira. Lakini kwa sasa hivi sasa ni kwamba ukombozi umekuwepo kwa sababu ile migongano ya kifikira imekwenda kuondoka.
Je, kwenye hii migongano ya kifikra, maoni yako, unaona kwamba sasa hivi migongano hii inakwenda kuisha ama bado itaendelea kuwepo kwa hiki tunachoendelea nacho?
Migongano inakwenda kuisha kwa sababu migongano
Kwa sababu dereva anapata tabu, ana njaa, kiongozi naye ana njaa, shughuli haziendi. Sasa fikra yako, unachokifikiri hapa sasa na maoni yako, tunakwenda kuungana kweli na kuleta haya mabadiliko?
njaa, migongano ya kifikira ukachanganya na njaa. Kuna mnyama mmoja tunaishi naye. Huyu mnyama nikisema hii lugha inaweza ikawa mbaya, lakini huyu mnyama tunaishi naye akikimbia sana anatoa ulimi. Sasa chakula amekosa, maji amekosa. Sasa mgongano wa kifikira alafu njaa, ukivichanganya mnapoteana. Sasa kwa sababu sasa hivi hapa tulipo tumeviondoa hivi vitu, migongano ya kifikira tumeweka pembeni, tumesema sasa tunakwenda kwenye Jamhuri ya Muungano wa viongozi wote kwa ajili ya kusimamia jambo moja. Kwa maana sasa tukienda kulisimamia jambo hili moja kwa sasa hivi na kwa muonekano tunakwenda nao, basi amini usiamini kwamba mambo yanakwenda kuwa shwari. Na nikuhakikishie kwamba hayataweza kufika mwakani. Ni hivi punde haya mambo yanakwenda kuisha na kama nilivyokuambia kwamba dereva wa Tanzania yeye anatakaga mambo mazuri tu. Mambo mazuri ndio anataka. Yale ya shurba tuwe kwenye shurba pamoja, yeye anataka matokeo kwanza.
Aone matokeo,
Aone matokeo kwanza, alafu ajiridhishe.
ajiridhishe kwamba yuko sehemu salama na ina yeah.
Yuko sehemu salama, ajiridhishe. Akipiga simu moja akisema bwana mimi na shida, shida muda huo, basi
Asante sana kiongozi Nelson Mpinzile kwa taarifa yako nzuri kabisa. Naomba tumalizie na kiongozi Godlove Matelu hapa, kiongozi wangu mkubwa kabisa huyo.
Kiongozi wangu Godlove Matelu, hapa tumepewa mfano ya neno njaa.
Ndio.
Ni neno moja ambalo ni baya sana. Sasa okay, tunazungumziaje adui wa haki? Hasa zaidi adui wa haki, na baada ya hapo basi utazungumzia nini kifanyike na ombi lako ni nini katika Wizara ya Kazi na Ajira ambayo ndio inasimamia sekta hizi, lakini pia vile vile kuna mambo ya uchukuzi ndani yake hapo. Tunaweza tukazungumzia hivi, lakini sana sana anayehusika kwenye mambo ya maslahi ya dereva basi ambaye tuko naye bega kwa bega ni Wizara ya Kazi na Ajira, sababu yuko kwenye maslahi yetu.
Naam. Kwenye suala la njaa, migongano ya kifikra kama alivyozungumza ndugu yangu Nelson Mpenzile, migongano ya kifikra ndiyo inayotusumbua muda mrefu, lakini sasa kama ulivyomsikiliza mwenzangu, tumeenda kuweka pembeni hiyo migongano ya fikra. Sasa fikra zinaenda kuwa wamoja. Na kuhusu wizara ulizozungumza kwamba zinahusika na sisi uchukuzi, na tunahusika na wizara nyingi nyingi tu, kama zikitoa ushirikiano na viongozi wakilibeba kama lilivyo, wizara zaidi ya 4 zinatuhusu: Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Kazi na pia Wizara ya Fedha. Hayo mambo yote kama madereva tunahudumu. Kwa hiyo ningeomba sana, kwa viongozi ambao sasa tunaenda kushikamana, tutoke na solidarity moja kwamba tusimamie yale ambayo yalishindikana. Kwa pamoja tunaweza tukawatoa madereva hapo walipo kwenda kwenye scenario nyingine kabisa ambayo itatuweka huru. Na ile dhana ya madereva kusema wanapigwa ife kuanzia sasa, kwa sababu hiyo ndio inasababisha kila kitu kinakwama.
Kwa hiyo ina maana
Tunapohitaji fedha kwa ajili ya jambo fulani la maana, watu wanatanguliza kupigwa. Sasa hapo ndipo panapoleta shida. Kwa hiyo tuondoe ile dhana ya kupigwa sasa hivi tukafanya kwa vitendo, kwa sababu hata hiyo fedha
Kwa sasa kwamba kiongozi manake ni kwamba dereva zana ya kupigwa inamtishia, lakini pia vile vile kuna scenario moja tumepata kuisikia hapa, tajiri anamwambia dereva kwamba tukadaiane kwa Mungu, yale madai ambayo tunadaiana sasa.
inamtishia sana, kwa sababu ni kweli Yaani na wanaapa viapo vyote kwamba tutaenda kudaiana kwa Mwenyezi Mungu, lakini nani anapajua kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hapajui. Kwa hiyo ndio tuwaombe tu madereva hiyo dhana ya kupigwa waache, twende kwenye slogan nyingine kabisa. Kama ni ukusanyaji fedha, sasa hivi tuna taasisi za kukusanya fedha, tuna miundo mizuri ya kukusanya fedha, sio kama zamani. Na kweli madereva wamepigwa kwa namna moja au nyingine, lakini wamepigwaje? Na we dereva, hiyo fedha unaitoaje? Angalia unaitoaje. Itoe fedha ili ikasaidie watu au ikakusaidie wewe. Itoe katika njia sahihi, lakini sio njia hizi ambazo viongozi wanakuja kudanganya danganya, tunafanya hivi tunafanya hivi, lakini mwisho wa siku matokeo chanya hakuna. Kwa hiyo hiyo dhana ya kupigwa waiondoe, na wakiondoa sasa hivi viongozi tuko kwenye muungano mmoja ambao unaenda kuleta impact kubwa kwenye tasnia ya madereva Tanzania.
Shukrani sana kiongozi Godlove Matelu. Kiongozi Nelson Mpinzile, kuna zana ya kupigwa. Zana ya kupigwa sasa sijui unaweza ukaielezeaje, yani mtu anapigwa vipi yani? Yani anapigwa vipi? Kwa sababu haya yote ndio yanayotukwamisha. Ni lazima tuyazungumze kama viongozi wamekubali na wamekubali kukaa pamoja, kuziunganisha fikra na kuwa na fikra moja. Hebu tuelezee jambo hili kiongozi.
Kupigwa kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba mna fungu lenu linajulikana kwa idadi, liende likafanya jambo likaenda kule au alikufika. Lakini sehemu ya pili ni kwamba fedha zimepatikana ziende zikapush jambo fulani, lile jambo halina mwendelezo na halifiki mwisho na halina matokeo na halina majibu. Sasa wale waliowezesha wanatarajia kesho tupate majibu hayo, watakuja nayo. Mwisho wa siku yale majibu yanakuwa hayaji, na hata kama yakija majibu yanakuja majibu ya kuwavunja moyo, kama nilivyosema mwanzo kwamba dereva anahitaji kupata majibu ambayo ni chanya, negative hahitaji, anataka chanya. Kwa hiyo ikija ni negative, anajua moja kwa moja sasa, pamoja na kwamba tumechanga pesa zetu ziende, wale wamepewa hela, kwa hiyo sisi tumepigwa hapa, tumepigwa. Na ndio maana unaona mwamko unakuwa ni mdogo sana pale, ule mwendelezo wa mambo haya unapokuwa haupo,
Nitaka kuzungumzia kidogo hapa. Nilikuwa nasikiliza katika grupu, Kuna mtu mmoja aliuliza kwamba sasa kuna yale ambayo yanaendelea kwamba udhamini huu unatoka wapi? Sasa maanake ni kwamba madereva wanataka kujua, lakini sasa katika kujua unajiuliza dhana ya kupigwa inakujaje? Maana baada ya kujua kitakachokuja tutarudi kwenye dhana ile ile ya kupigwa. Ili unalizungumziaje?
Brother, nataka nikwambie, ukiona mtu anasema kwamba hataki kufanya kazi na serikali ni muongo wakati yuko ndani ya serikali. Ukiona mtu hataki kuwa pamoja na mwajiri wake wakati huu miaka nenda rudi yuko pale pale, huyo mtu ni muongo. Vitu hivi lazima vyote tuende navyo, kwamba tupende tusipende, tutakaa ndani ya serikali yetu, tupende tusipende, tutakaa ndani ya waajiri wetu. Sasa kinacho tofauti ni pale tunapokwama yale maslahi tunayohitaji yanashindikana, tukaanza kujenga uadui. Lakini sasa uadui unataka huo uondoke. Unaondoka vipi? Hebu tucheke, tukae mezani, tuzungumze, alafu tushirikiane. Lakini tusisahau jambo moja, kupiga kazi kwa uhakika, kuwajibika kwa uhakika, ili kusudi uwajibikaji uwe na 100%, ili kusudi tutakapokwenda sasa kusema mimi ninakudai wewe, usio na shaka yoyote, unakuwa unajua moja kwa moja nadai haki yangu.
Uwajibikaji.
Hata hii habari ya kusema kwamba tukadaiane kwa Mungu, anaamini yule alisema tukadaiane kwa Mungu, wewe unachokifanya kikoje na yeye anachokifanya. Kwa hiyo wanapeana viapo. Lakini nataka niwaombe sasa wa madereva wenzangu pamoja na hao waajiri wetu, hivi viapo vya sampuli hii tunatafuta laana. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu hayuko kutafuta fasili. Kimsingi sisi upande wetu madereva
Kwa hiyo kimsingi tunamfuata Mungu mahali alipojificha ili
alikojificha yeye anakumea. Kimsingi sisi hapa ambao tunaonana hapa, ambao katupa vipawa vya kufanya shughuli zetu hizi mbalimbali, kwanza moja, tuhakikishe tunawajibika, lakini pili tuhakikishe tunawapenda Watanzania wote, kwa sababu sisi tuko barabarani tunatengeneza accident nyingi sana. Alafu kupendana. Tumeona juzi tu hapa watu wamekwaruzana kidogo, gari zote zina insurance. Hatutaki ajali zitokee barabarani, hatutaki kabisa. Tena uumie sana ukiona ajali inatokea, uumie kwamba kwa nini imekuwa hivi mimi, kwa nini? Sasa wamekwaruzana kidogo, mmoja amekuwa muungwana, amekuja kuona kile kilichotokea.
Asante sana kiongozi Mtizile, umezungumzia jambo zuri sana.
Kwa hiyo niwaombe sana tujali.
Sasa linapelekea kwamba tusimalize mahali ambapo tulikuwa tumefikia dakika zetu, kwa sababu kadri tunavyozidi kuzungumza basi kuna jambo linajengeka, linakuja jipya.
Kwa hiyo
Sasa ni vema tukalimaliza.
ni kupendana kwa kweli.
Amezungumzia kuhusiana na ajali. Imekuwa ajali zikitokea tunatengeneza uadui wa sisi wenyewe kwa wenyewe, na pia vile vile tunasahau kwamba magari hayo yana insurance, yanalipwa, lakini dereva huyu halipwi insurance. Kuna scenario imejitokeza hapa juzi la basi moja, sintataja jina la kampuni hiyo kwa sababu za msingi kabisa. Dereva wa basi wamekwaruzana na dereva wa lori, lakini jukumu alilochukua dereva wa lori ni kushuka na ndimbo na kwenda kumtandika ya kichwa yule dereva, na hatimaye yule dereva umauti umemkuta. RIP, na Mungu ampumzishe kwa amani huko aliko dereva mwenzetu, lakini katika sekta ya mabasi. Sijui unalizungumziaje hili kiongozi Godlove Matelu, na unatoa wosia gani kwa madereva wa malori Tanzania ili haya mambo yasijitokeze tena na kwa wakati mwingine? Karibu kiongozi.
Ninachofahamu ni kwamba madereva wote tumepitia darasani, na hilo kama kuna dereva ambaye hajasoma kwa wakati huu, basi ajitahidi sana kuwa na documentation zinazomtambulisha kama yeye ni dereva sahihi, kwa sababu tunakoelekea tunaenda kuwa na muundo ambao utakutambua wewe kwamba ni mtaalamu kiasi gani. Hilo la kwanza. La pili, kuna ule udereva wa defense barabarani, wa kujihami,
Udereva kujihami.
Defensive training.
defensive driving. Lazima tujue hilo somo. Kama hawalijui madereva, basi viongozi tunatakiwa tulisambaze sana hilo, kwa sababu ndilo linalosababisha madereva kupeana nafasi barabarani.
Ya, tunasema kwamba Tanzania bila ajali inawezekana.
Tunapokuwa inawezekana,
Inawezekana.
Ya, Tanzania bila vifo inawezekana.
kwa sababu inawezekana kuvumiliana. Mfano, kama dereva wa lori angevumilia yule dereva wa basi akapita, na isingetokea hiyo iliyotokea. Na pili, la mwisho kabisa ambalo ninataka kulisema hapa ni kwamba Dereva unapokuwa umeajiriwa au umepata ajira, hakikisha unaisimamia mitazamo yako ile ambayo una sera ambazo zitakusababisha wewe ile kazi uifanye bila stress na bila kuchoka. Haya yote yanasababishwa pia na kazi zetu tulizokuwa nazo. Unapewa kazi haina maslahi, unafanya. Mwisho wa siku ile kazi inakusababisha unakuwa na msongo wa mawazo mpaka unakuwa sasa wewe sio dereva tena, unakuwa ni mtu wa visasi kwa udereva ambao tunauendesha kwenye mabarabara yetu. Ili tuweze kuwa uniform, lazima kazi zetu tunazoenda kuomba au tunaoiomba, kama haikulipi uachane nayo, ili uweze kufanya ile kazi kwa akili, kwa sababu lile unachokiendesha ni kitu ambacho kinakutegemea wewe ukielekeze. Sasa kama wewe unaendesha ile gari ukiwa hauko timamu, ni kwamba matatizo kama haya ya lazima yatatokea kutokana na kwamba unawaza nyumbani, unawaza maslahi mengine. Hapo inapotokea mkwaruzo au migongano, kama mmojawapo hayuko timamu, haya ndio yanayotokea.
Asante sana kiongozi, asante sana, umezungumza vizuri vizuri sana.
Shukrani.
Na mimi binafsi kwa kupitia hilo, naomba tu niwaambie madereva wa Tanzania, basi kwanza wafate sheria, pili wawe na upendo, haijalishi wanaendesha gari aina gani.